Ni mwendelezo wa Kijana Leo. Najua ulikuwa na shauku ya kukutana na vijana wenzako wabunifu, vijana wenzako wapenda mabadiliko. Darasa huru. Hapa tunapata nafasi ya kubadilisha mitazamo, fikra chanya na kufanya vitu kwa vitendo. Najua umezoea kuniona na mtangazaji mwenzangu Helesia Haule, lakini leo sitakuwa naye, ameingia chimbo kidogo. Leo nakuletea sura mpya, na huyu amekuwa akinishawishi katika kazi zake. Amekuwa akisoma habari, amekuwa akifanya kipindi cha Hello Weekend. Yeah, na nikasema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama yeye. Huyu atakuwa dereva wangu wa pili. Sijajua kondakta ni nani.
Mambo vipi? Naitwa Mercy Mbaya. Mimi ni mwandaji wa vipindi na mtangazaji wa vipindi hapa Azam TV, hususan katika televisheni yetu ya UTV. Kwa miaka 5 ambayo nimefanya kazi katika tasnia hii ya habari, nimekuwa na shauku kubwa sana ya kushiriki katika maendeleo endelevu ya vijana wa Kitanzania na Afrika kwa ujumla. Furaha yangu ni kwako wewe mtazamaji ambaye tutasafiri pamoja na kuona vijana wa Kitanzania wanafanya nini. Tutapita mikoa mbalimbali kukutana na vijana wabunifu ambao wameshiriki katika maendeleo ya jamii yao kwa kufanya ubunifu unaotatua changamoto katika maeneo ambayo yanawazunguka. Sasa basi, unasubiri nini?
Na huyo ndiye Mercy Mbaya. Bila kupoteza wakati, Messi niko naye hapa. Karibu sana Messi.
Asante.
Nataka ubadilishe sasa salamu hii ya shake hands.
Sio tena ujambo na karibu.
Hapana, unafanya kijanja. Yes.
Alafu unamalizia moyoni.
One love. Karibu sana Messi.
Shukrani.
Mtazamaji, hapa ndipo makao makuu ya moja ya mshirika wa kipindi hiki cha Kijana Leo. Hapa ndipo Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Vile ambavyo unatuona tunamfuata kijana mbunifu, ramani nzima huanzia hapa.
Usiniambie.
Yaani mchoro mzima.
Kwa hiyo wachoraji wa ramani wapo ndani?
Wako ndani.
Na shauku ya kwenda.
Lakini kabla hujaingia lazima tukusajili.
Haiwezekani.
Hii ndo t-shirt.
Ndio.
Hii ndo t-shirt ya zana yenyewe unatakiwa uwe nayo.
Kwa hiyo hii ndio zana yenyewe natakiwa niwe nayo. Ndio.
Yaani ukivaa hii unaingia bila kuulizwa chochote.
Size yangu umeijuaje? Naahidi nitaitendea haki na nipo tayari kuwatumikia vijana. Bila kupoteza muda, tukaione ramani, tuingie mzigoni.
Unafanya hivi, nyingine unafanya?
Mels, hongera sana.
Shukrani.
Gilfred, karibu sana. Kama mnavyoona, mchakato mzima wa Kijana Leo huanzia hapa. Tunakutanisha wadau mbalimbali kuja kuangalia na kuchagua kijana ambao kweli analeta tija katika jamii yake. Mtazamaji, ngoja nikukumbushe mchakato mzima ulipoanzia. Safari ilianzia Dar es Salaam. Tukakutana na Diana Orembe. Diana anatengeneza chakula cha samaki kwa kutumia taka tunazozitupa majumbani kwetu. Jopo halikuishia hapo. Tukakutanisha na Jacqueline Lawrence kutoka Mbeya. Jacqueline anamiliki chombo cha habari, redio ya jamii iitwayo Mbeya Highlands FM, inatoa taarifa katika jamii yake. Tukafika Arusha, tukakutana na Alfred Chengula. Alfred anatengeneza mashine ya kupukuchua mazao zaidi ya 9, ikiwemo maharage, alizeti na kadhalika. Safari ikaendelea, tukafika Mwanza. Tukakutana na kijana mashuhuri sana aitwaye Innocent James. Innocent anatengeneza mabegi ya sola ambayo inawasaidia wanafunzi kusoma usiku katika maeneo ambayo umeme haujafika. Utofauti wa mabegi haya kitu kingine ni kwamba inatengenezwa na malighafi ya plastiki ambayo huwa zinatupwa baada ya kutumika. Huu ni mfano wake. Tukafika Arusha kwa mara ya pili. Tukakutana na Edgar Edmund, Green Venture. Green Venture inatengeneza samani tofauti ambayo imetengenezwa na plastiki. Kwa mfano, meza, viti pamoja na fensi ambayo huwa ni kinga majumbani kwetu. Safari haikuishia hapo. Tukafika kusini, tukakutana na kijana kinara mwingine, Zaidu Mbwana. Zaidu anatengeneza mashine ya kubangua korosho. Korosho ni almasi kusini. Mashine yake inatumika kunufaisha zaidi ya vikundi 200 vya wanawake katika kujikimu kiuchumi. Tukafika Maswa, tukakutana na Kevin Steven. Kevin anashirikiana na wenzake katika kutengeneza chaki ambazo zinatumika kufundisha mashuleni. Utofauti wa chaki hizi ni kwamba hazina vumbi, ambazo zina manufaa kiafya kwa walimu pamoja na wanafunzi. Swali tunalojiuliza, tunakwenda wapi?
Ni kijana gani mwingine ambao analeta manufaa katika jamii yake? Namleta kwenu Colman Ndetembea, kijana kutoka Arusha ambao anatengeneza vifaa saidizi kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Twende tukamfahamu.
Safari ya Kyaro Assistive Tech ilianza mnamo mwaka 2018 ambapo nikiwa kama mwanafunzi wa mwaka wa pili wa stashahada ya Mechatronics Engineering, Mbeya University of Science and Technology, nilishiriki kwenye program iliyokuwa imeandaliwa na kituo atamizi cha Twende Innovation Center, ambapo waliandaa program ambayo ilikuwa inaunganisha wanafunzi wa engineering na jamii. Ndipo tulipoanza kufanyia kazi wazo la kubuni kifaa ambacho kitakuwa ni wheelchair, itafanya kazi za vifaa vitatu tofauti ili kuweza kuwarahisishia kazi wazazi na walezi wa watoto wenye kupooza ubongo. Kwa miezi mitatu ya kwanza tukafanya programu ile na kuendelea kuboresha design, lakini pia tukawa tunawasiliana na wadau mbalimbali walioko katika eneo la vifaa saidizi na wanaofanya kazi na watu wenye ulemavu. Changamoto kubwa sisi tuliziona katika maeneo matatu. Eneo la kwanza lilikuwa ni appropriateness, yani usahihi wa kifaa saidizi ambacho anakuwa anakipata muhusika. Kwa kuwa kiti mwendo ni kifaa tiba na hivyo hakitolewi hivi hivi, kinatolewa kulingana na mahitaji ya muhusika, saizi yake na ila pia mapendeleo yake. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunategemea vifaa vinavyotoka nje ya nchi ambavyo moja haviwezi kuendana na matumizi ya mtumiaji husika wala saizi yake, ila pili vimetengenezwa kutumika katika mazingira ambayo ni sakafu au sehemu zilizosakafiwa, wakati huku watu wanatumia katika mazingira ya rafu. Alafu tatu, hazijatengenezwa kwa material ambazo zinapatikana kwa wepesi huku. Kwa hiyo inamfanyia mtumiaji wa vifaa hivi akiwa huku kikiharibika ashindwe kukiripea na kukiweka store, inakuwa ni hasara kwake, anarudi tena kutokuwa na kifaa. Ila eneo la pili kwenye upande wa usahihi ni upande wa je, kifaa kile kinaendana na mtumiaji husika, kukaa vizuri na kutomsababishia madhara zaidi ya kiafya. Je, inamruhusu yeye kuweza kuishi maisha yaliyo huru na active bila kwa kutumia kifaa kile, au inakuwa ni kifaa tu lakini kinamrudisha nyuma kimaendeleo. Changamoto ya pili ikawa kwenye gharama, kwa sababu vinatoka nje hivi vifaa vinakuwa vina gharama kubwa sana, kwa hiyo inakuwa ngumu kupata, na asilimia kubwa ya watu ambao wanaishi na ulemavu wanakuwa wanaishi katika hali ya umaskini kutokana na gharama kubwa ambazo wanaingia kutokana na matibabu na gharama nyingine za kimaisha, lakini kutokana na vikwazo vingi pia vya kijamii ambavyo vinawazuia wao au familia zao kuendelesha shughuli zao za kiuchumi vizuri na kwa uhuru. Na changamoto ya tatu ambayo tukawa tumelenga kuitatua, tukasema kifaa hiki saidizi ukiachana kwamba kiwe sahihi kiendane na mahitaji yake, aweze kukimudu, lakini pia kiwe kizuri na kina mvuto ambao unavutia na yeye anaweza kawa proud kukitumia. Kwa sababu mbili. Moja, tayari kuna unyanyapaa mkubwa sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo inafika kwenye hatua kwenye baadhi ya jamii mtu anaona kuliko nimtoe mwanangu au kuliko nitoke nionekane na ulemavu, ni bora huyu mtu akae ndani au nikae ndani nisitoke ili jamii isione kanibagua. Lakini kupitia kifaa hiki akiweza kukipenda na kukimiliki na kuchukulia kama sehemu ya extension yake ambacho kinamsaidia kufanya shughuli zake, itamwezesha yeye kukitumia kwa uhuru zaidi na kwa furaha zaidi. Baada ya kutengeneza kifaa mfano cha kwanza, tuliwaita wazazi ili tufanye nao majaribio na tupate mrejesho wao. Na walikuwa ni wazazi wawili na watoto wao. Lakini tuliona furaha kubwa sana kwa wale wazazi, yani kuona kile kifaa na namna kinavyofanya kazi na kadhalika. Na nakumbuka mpaka leo kwamba kitu kilichokuwa kimenijia akilini nikasema kama huyu mzazi mmoja wawili wameweza kufurahi hivi kwa kifaa hiki na namna ambavyo kinaweza kumsaidia mtoto wao, je, kuna wangapi kule nje ambao wanaweza wakafaidika na kitu hicho hicho? Ndoto zangu kupitia Kyaro tuweze kuchangia kwenye jamii ambayo ni jumuishi haswa, yani kwamba kila mtu ana access ya kifaa, ana uwezo wa kufikia kifaa saidizi chochote kile ambacho anakihitaji kufanya shughuli yoyote ile ambayo anahitaji kijamii.
Maisha ni safari, maisha ni hatua, na hatua hizi zimetuleta moja kwa moja katika kiwanda hiki au karakana hii ya Kyaro Assistive Tech, na hapa tutakwenda kujifunza vitu mbalimbali. Wewe kama kijana una mengi sana ya kujifunza kutokea hapa. Kama unavyoweza kuona pembeni yangu kuna kiti mwendo tayari kikiwa kimeshakamilika, lakini ukitazama juu kule kuna michoro mbalimbali. Yote haya ni kwa sababu ya kijana wetu ambaye ametuleta huku msimu huu, na huyu si mwingine bali ni Colman, au sio? Tunakwenda kujifunza vingi sana. Mambo vipi mzee?
Shwari sana. Ni aje kile?
Uko poa?
Shwari shwari.
Fresh.
Karibu sana. Karibu Kyaro na karibu Arusha.
Asante sana. Asante sana mzee. Kwanza Arusha baridi kali. Nimekuja msimu wa baridi, sijui ndio mnaita high season.
Hii ndio inaishia sasa.
Wanakwambia ogopa sana baridi ikuchape na maisha yakuchape.
Noma sana.
Sawa sawa. Bwana, nyuma yangu naona kuna ramani. Mwalimu Amase aliniambia sitafika mbali. Hapa ni wapi?
Hapa ni Kyaro bwana.
Hapa ni Kyaro Arusha. Au sio? Lakini juu kule naona kuna namba 0746. Hii ina maana gani?
Naam. 0746 746 ni namba ya jumla ya vifaa saidizi tulivyozalisha tangu tulipoanza uzalishaji kwa mara ya kwanza mnamo mwezi wa pili mwaka 2021. Kwa hiyo hii inajumuisha vifaa saidizi vyote tulivyotengeneza vikiwemo wheelchairs, yani viti mwendo ambavyo sisi tunakuwa tunavitengeneza katika katalogi yetu. Na vifaa hivi unavyoviona 746 vimesambaa katika takribani mikoa 15 ya Tanzania, lakini pia tumeweza kufanikiwa kufika Kampala na Nairobi katika nchi zetu jirani za Uganda na Kenya. Kwa hiyo vifaa hivi unapoona hapo Arusha ndipo tulipoanzia, na vifaa vyetu vya mwanzo kabisa tulisambaza hapo Arusha, lakini kadri muda ulivyoenda tumefanikiwa kufikia mikoa mingine 14 hapa Tanzania, na kwenye hii mikoa 14 tumeweza kufikia watu mbalimbali. Tumeweza kufikia wanafunzi ambao walikuwa wanashindwa kwenda shule, wameweza kwenda shule kwa ajili ya baada ya kupata vifaa hivi. Tumeweza kupata watu ambao walikuwa wanashindwa kujishughulisha na shughuli zao za kiuchumi, lakini wameweza kujishughulisha na shughuli zao za kiuchumi baada ya kupata vifaa hivi. Watu ambao walikuwa wanashindwa kufanya mazoezi yao ya kila siku kwa ajili ya kuimarika kiafya, na wameweza kuweza kufanya mazoezi yao na kuimarika kiafya kwa sababu ya kupata vifaa hivi.
Okay, basi nataka kujifunza hatua ambazo zimepelekea mpaka kufikia kiti kile kuwa kamili.
Kitu cha kwanza ni kwamba vifaa vyetu tunavyotengeneza vinakuwa ni affordable, appropriate na appealing, yani ni nafuu, ni sahihi na vinakuwa na muonekano wa kuvutia kwa mtumiaji. Ila pia vinatumia material ambazo zinapatikana kwa wepesi hapa hapa nchini, yani locally sourced materials, zinakuwa ni nzuri kwa rugged terrain, kwa mazingira yetu haya rough terrain za Kitanzania. Zinatengenezwa kulingana na vipimo vya mtumiaji, lakini pia zinakuwa zinatengenezwa na color design ambayo ina muonekano wa kuvutia na mzuri. Ila je, tunafikia vipi kukidhi vigezo hivi? Tuna mchakato mahususi ambao tunautumia kwa kila kifaa chetu ambacho tunakuwa tunakitoa, na mchakato huo ni kama ufuatavyo. Mchakato wetu unaanzisha moja, assessment, kwamba kwa kila mtu ambaye tunamtengenezea kifaa lazima tuende tumfuate nyumbani au tutume mtu ambaye amefunzwa vizuri kuweza kufanya process hiyo. Ataenda atazungumza na huyu mtu kuelewa mahitaji yake, ila pia kuchukua vipimo ili kifaa kinachotengenezwa kiendane na size yake na kuelewa matamanio yake kwa kifaa chake ni yapi na mazingatio ya kiafya ni yapi. Baada ya hapo tunakuja hapa karakana ambako tunafanya utengenezaji, fabrication, na kishakamilika kifaa kile kutengenezwa kwa kadri ya tathmini iliyofanywa kwa yule mtumiaji, basi tunakipeleka ambako tunamfanyia fitting na tunamfanyia training ya kuhakikisha anaelewa kile kifaa na akitumia kwa namna gani. Na baada ya hapo tunamwacha aendelee kutumia. Lakini sio hivyo tu. Kila baada ya muda fulani tunakuwa tunaendelea kufanya follow up ambayo tunafuatilia watumiaji wetu, aidha kwa kuwapigia simu au kwa kuwatembelea majumbani kwao, mashuleni kwao, kuangalia je, wanaendeleaje, vifaa vyao vina changamoto yoyote ambayo inahitaji kurekebishwa, na kama ni mtoto mdogo ambaye amekua zaidi, je, kifaa kinahitaji kubadilishwa, amekuwa mkubwa kuliko kifaa chake. Mchakato huu unatuhakikishia kwanza tunatoa kifaa saidizi kilicho sahihi, lakini pili inatuwezesha sisi kutoa huduma ambayo ni ya lifetime kwa yule mtumiaji, kwamba tunahakikisha katika wakati wote ambao yule mtumiaji anatumia kile kifaa, basi kifaa kile kinakidhi mahitaji yake. Na huu ndio tofauti wa vifaa vingi ambavyo tunavitegemea vinavyotoka nje ya nchi, ambavyo unakuta vimeletwa tu, moja viendani na mazingira, haviendani na mtumiaji, vinaharibika haraka, na hata vikiharibika havijatumia teknolojia ambayo ipo kirahisi, kwa hiyo inakuwa ngumu kuviripea.
Kuna mtu anataka kujua utofauti huu ni upi ambao unauzungumzia hapa.
Ukiachana na utofauti hivi wa quality na ubora wa vifaa hivi, pia hizi processes za kutajia hapa za tathmini, makabidhiano na mafunzo ya namna ya kutumia na kufuatilia maendeleo baada ya muda fulani wakati mtumiaji anaendelea, inakuwa ni juu ya Kyaro. Kwa hiyo mtumiaji haingii gharama za ziada kugharamia gharama hizi za sisi kwenda kumpima, kumpelekea kifaa na kwenda kumfuatilia maendeleo yake.
Moja ya hatua katika kupatikana kiti mwendo kama alivyotuelezea mtaalamu Colman ni assessment, kwa maana kwamba kufanya tathmini, na hii imekuwa kutokana na changamoto wanazopitia walemavu. Tafakari juu ya mtoto huyu.
Hali yake ya ulemavu sio tishio kwa ndoto yake ya kuwa rubani. Martin anauamini msemo huu wa Kimombo, there is ability beyond disability, kwa maana kwamba kuna uwezo ndani yake licha ya hali yake ya kimaumbile.
Changamoto kubwa anayopitia ni namna ya kutembea. Angehitaji kifaa rahisi zaidi. Colman analo suluhisho la changamoto ya Martin.
Kulingana na vile vipimo na maelekezo ambayo yanakuwa yametolewa na mtu aliyepima na ushauri wa mtaalamu wa afya ambaye anakuwa sasa tumeangalia mahitaji ya yule mtumiaji, anakuwa anaanza kutengeneza kile kifaa ambako kama unavyoona hapa mezani kuna maumbo tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanaanza kutengenezwa. Maumbo kama haya ambayo ni kwa ajili ya sehemu ya tairi ya kusukumia. Kwa kama hicho unachokiona ni kiti mwendo ambacho kiko katikati ya utengenezaji wake, ambacho kitaendelea kutengenezwa na utaona namna kinavyokamilika kuwa pamoja. Pamoja na kwamba mtengenezaji tunamtengenezea mtu kifaa ili maisha yake yawe bora, ila na wewe pia mtengenezaji lazima usalama uwepo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba watengenezaji wetu wote salama kwanza, chief.
Usalama kwanza, usalama kwanza.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe watengenezaji wetu wote wana vifaa vyote muhimu vya usalama vya kuwawezesha wao kujilinda kutopata madhara mabaya ya kazi wanazozifanya.
Sawa sawa. Na hii hapa hii nini?
Hii ni welding mask ambayo ukiivaa sasa kama mtumiaji inakuruhusu wewe wakati unachomea mwanga wa kuchomelea ule unakuwa mkali sana ambao unaweza ukaumiza macho ya kawaida ya mwanadamu. Kwa hiyo hiki kioo kinasaidia kupunguza ule mwanga kutopata madhara hayo. Hapa kama unavyoona fundi alivyokuwa anaendelea na maumbo tofauti tofauti. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo anazikata ambako akimaliza hapa ataanza kuziunganisha sasa ili kuweza kutengeneza maumbo haya ambayo yakishatengenezwa pamoja yatakuja kutengeneza kiti kilichokamilika ambacho utakiona baadaye. Lakini kishakamilika hapa, kimekamilika kila kitu, inatoka kwenye timu ya mafundi wachomeleaji inaingia kwenye timu ya mafundi wengine ambao wao wanafanya kazi ya ukamilishaji, yani finishing, kuhakikisha kitu kinakuwa kinatengenezwa vizuri, hakina ncha kali, kina muonekano mzuri, na pia wanakiingiza kwenye hatua za rangi tofauti tofauti. Tunapiga rangi kama tunapiga rangi gari bwanangu. Kwa hiyo hapa tuna hatua tofauti za rangi kuhakikisha kwamba ile rangi inayopigwa inakuwa inadumu kwenye kile kifaa na inaleta ule muonekano mzuri. Timu hii sasa inachukua frame ile ya kiti, inakatia sehemu za kuegemea, sehemu za kukalia na kuzifunga, inafunga breki za kile kiti, inafunga sehemu ya kukanyagia miguu, inaunganisha matairi pamoja, zile ringi nilizokuonyesha mwanzo, inaziunganisha kisha na kuziweka kwenye kile kiti, na tairi ya mbele pia inawekwa na kuweka sehemu zote za kiti, sehemu za kusukumia, kisha unafunga sasa, unaweka mito na sehemu ya kuegemea. Baada ya hapo, kuhakikisha kila kitu kiko sawa na mikanda imefungwa yote, kifaa hiki kinakuwa kimekamilika kwa ajili ya kukichukua kukipeleka kwa mtumiaji. Na kabla hakijatoka kwenda kwa mtumiaji, mtu wetu wa ubora anakuwa anakikagua kuhakikisha moja, kimeendana na mahitaji yaliokuwa yameandikwa mwanzo, kwamba vipimo ni sahihi, mahitaji yaliyozingatiwa yote ni sahihi, ila pia kwamba ubora wa kile kifaa kimetengenezwa kwa ubora unaohitajika.
Ukiachana na kiti mwendo, ni vifaa gani vingine ambavyo unavizalisha hapa?
Ukiachana na viti mwendo, kuna vifaa vingine mbalimbali ambavyo tunavitengeneza zaidi ya 10, ambavyo na vifaa hivi tumevitengeneza wakati tunaanza tulikuwa tuna viti mwendo tu, lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda watu walikuwa wanakuja wakiulizia vifaa tofauti, na ikatulazimu kuwa tunabuni na kutengeneza vifaa tofauti tofauti vilivyotanua wigo wetu. Kwa baadhi ya vifaa hivyo kama unavyoona ukutani hapa, hivi ni baadhi tu tunavyotengeneza, ambapo mojawapo ni ile tricycle attachment. Kuna wale watumiaji ambao wanaweza kutumia kiti mwendo cha kawaida, ila kuna wale ambao wanalazimika kwenda masafa marefu. Kwa hiyo tunawatengenezea attachment hii ya tricycle ambayo itamwezesha yeye kuenda masafa marefu kwa urahisi, na baadaye tunaweza tukaenda kumtembelea mmoja wa watumiaji wetu ambaye anatumia kifaa cha namna hii. Ila pia tuna kifaa cha mazoezi ya kutembelea kwa mtumiaji ambaye ashaanza kupata nguvu za kusimama kidogo, lakini anahitaji support kuanza kujifunza kutembea. Aidha ni mtoto ambaye hawezi kutembea au mtu mzima aliyepata ajali anajifunza kurudi kutembea. Lakini pia tuna kifaa hiki tilting table kwa ajili ya mazoezi ya kusimama ambayo yanamruhusu mtu kufanyishwa mazoezi ya kusimama katika engo tofauti tofauti kadri nguvu zake na uwezo wake unavyoongezeka. Pia tuna vifaa vya mazoezi ya kusimamia, vifaa vya kusaidia kunyoosha viungo kwa watoto wenye kupoza ubongo, ila pia watu wazima wenye stroke ama kupoza, na tuna walkers na tuna vifaa vingine vingi ambavyo vinaweza pia vikatumika kwenye sehemu au vyumba vya mazoezi, aidha vya hospitali, vya shule au vya sehemu binafsi, ambavyo vinatumika kwa ajili ya mazoezi ya utengamao.
Colman ameamua kuwajali watu wenye ulemavu. Wewe kijana unaamua kumjali nani? Kuna kifaa chochote kimeshakamilika na tupeleke sehemu? Nataka nikaone tabasamu la watoto, tabasamu,
Yes, kuna kiti mwendo ambacho kipo tayari na ambacho tunaweza tukakipeleka kwa mwanafunzi ambaye yupo shule, ambaye alikuwa anatumia kiti mwendo tofauti kinachompa tabu kukitumia. Kwa utaona namna ambavyo hiki amekipokea na namna gani kina msaada kwake. Tunaweza tukaenda shuleni kwao.
au sio?
Naam.
Basi fuatana nasi nikaone tabasamu. Mimi nataka tabasamu.
Katika zile hatua alizokuwa anatuelekeza Colman kwamba moja ya hatua ni kufanya follow up, kwa maana kwamba ni kufuatilia. Alileta viti akaja akafanya maboresho, hatimaye tumerudisha tena, na hii ni furaha yetu kutokea hapa. Mwalimu, nimekuletea.
Nashukuru.
Yes.
Asante.
Yeah. Unavionaje viti?
Viko vizuri.
Viko vizuri.
Basikeli nipa Kyaro ni nzuri sana ukilinganisha ile ya mwanzo. Sababu ile ya mwanzo kwanza ilikuwa kwanza kufanya kwenda mwenyewe hivi nilikuwa siwezi, kwa mpaka mtu anipe msaada niweze kwenda. Basikeli hii inanisaidia sana kwa sababu kuna baadhi ya maswali mengine labda mimi siwezi, mwalimu yuko ofisini, sawa. Kwa kama kuna basikeli nachukua na nazungusha tairi namfuata mwalimu ofisini, kwa maana madai mwalimu sijaelewa, anatumia nafasi kunielekeza. Itaweza kunisaidia pia katika ndoto zangu ambazo mimi nilikuwa nazipenda, kuwa kama sekta ya ustawi wa jamii, kuwa mwanasheria, labda kusaidia watu ambao kidogo wanataka msaada wa sheria, nataka labda siku moja niwe nawasaidia kupitia hii chombo, inaweza kutimiza ndoto zangu ambazo mimi nimezihitaji.
Nilivyokuwa natumia magongo muda mwingi nilikuwa nachelewa darasani kutokana wenzangu wote wanawahi, mimi nilikuwa nachelewa kufika. Baada ya kupata baiskeli ilinisaidia kufika kwa muda husika.
Kiti mwendo wezeshi kinamsaidia kuzunguka popote na kufanya shughuli yoyote. Kwa ni kama ameongezewa mguu. Kwenye kiti mwendo kuna nafasi ya kuweka miguu. Ile nafasi ina uwezo wa kubeba ndoo ya lita 10. Kwa ataenda bombani, atakinga maji yake, akishakinga maji yake anayaweka pale, anasukuma kiti chake. Akirudi bwenini ana uwezo wa kufua, kuoga na hata kusafisha mazingira yake. Yaani wanaweza kufanya shughuli zote zote zozote zile ambazo mwanadamu mwingine ambaye hana ulemavu anaweza akazifanya.
Disability is not inability. Mwanafunzi anapokuwa na kifaa saidizi anakuwa comfortable darasani kumsikiliza mwalimu. Lakini anapokuwa hana kifaa saidizi kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hata maendeleo yake darasani yanakuwa hafifu, kwa sababu anakuwa anawaza kwamba atajisaidiaje kwa sababu hana vifaa saidizi. Nawashukuru sana Kyaro Assistive Devices kwa sababu hawa watoto baada ya kupata wheelchair au viti mwendo wamekuwa wakifurahi. Utawakuta wamekaa mahali pamoja wanakimbizana na wheelchair yao. Hiyo inaonyesha kwamba wanatabasamu na wanafurahia kupata vifaa saidizi.
Hii ni chombo changu ambacho kinanirahisishia kwenda kazini. Natokaga saa 11 na dakika 20 ili niwahi barabara, kwa sababu barabara hii ninayepita kuna magari, kuna matoyo. Niwahi sehemu ambao magari zimekuwa ni ndogo, hazipo. Kwa kweli kabisa inanirahisishia kutembea kwangu, niwahi sehemu ninapofanyia kazi.
Baiskeli ambao ilikuwa ni nzito kidogo, ilikuwa inakuathiri vipi?
Kwanza unafika umechoka, maumivu unaisikia tu, maumivu tu ya mwili tu, kwa sababu ni kitu ambao unatumia nguvu nyingi.
Kwenye hii sasa inakuwaje?
Spidi yake ya hii ina gia 7. Unaondoka kwenye gia ngumu, unaingia kwenye gia laini, hata kama ni mlima kiasi gani, unapanda taratibu tu, unaondoka. Na sehemu ya tambarare unashusha, inakuwa ngumu, itakuwa inakupa spidi ya kukimbia.
Kwa hiyo huchoki?
Hii huchoki kabisa hii.
Kwa kuna gia ya mlima, gia ya mteremko.
Ndio. Ina maana kwamba sasa hivi nikitoka tu ni dakika niko nyumbani. Lakini ilikiwa nikiendesha ile ambao ni nzito kwenda, japo kwa naiendesha lakini sio sawa na hii. Hata kama mvua inaona kwa umbali, lazima tu anajitahidi kuendesha kwa haraka ili apate sehemu ya kujikinga na mvua.
Kwa jinsi unavyoipenda hii kazi, baiskeli ina mchango gani katika mafanikio ya kazi hii?
Nina watoto 6 ambao wawili wamemaliza msingi, watatu wako shule, alioko form 1 na alioko form 2 na alioko darasa la msingi, shule ya msingi.
Unafanya kazi gani ya kuhudumia familia hii?
Kwa kweli mimi najitahidi tu hivyo hivyo, ninakuja hapa kufanya kazi ya shanga ili watoto ili wapate mahitaji ya kujisaidia na watoto wapate namna wa kula na namna watakavyokwenda shule.
Ilikuwaje ukaanza kazi hii ya kutunga shanga, na unaipenda, unaichukulia kama ni kazi ya kawaida au unaona kama ni kazi ya wanawake zaidi?
Hakuna kazi inasemekana ni ya mwanamke wala ni ya mwanamume, ijapokuwa jinsi utakavyoweza kufanya.
Hata ya kutunga shanga?
Unaweza kutunga shanga, natunga shanga kwa sababu ni kitu ambacho nimeiona hali yangu, siwezi nikafanya kazi tofauti ya mtu anayesimama. Nafanya hii kulingana na hali niliyenayo mimi. Kwa hiyo kwa kweli kabisa inanipa nguvu na inanipa raha nifanye ili nipate mahitaji yale nilipokuwa nikihitaji. Manake sipendi kuwa omba omba kukaa mabarabarani, sipendi kabisa.
Una nini cha kumwambia mbunifu wa hii baiskeli?
Mbunifu wa baskeli hii kwanza nampa hongera. Nampa hongera kubwa sana kwa sababu kwa kweli kabisa tunaisemea na Mungu amsaidie kuwa mbunifu zaidi na zaidi. Amegundua kitu ambacho anaweza kumsaidia na yeye mlemavu asiwe anakaa bila kutofika sehemu kuona hali inavyoenda. Namuomba awe mbunifu tena ya kuweza kututengenezea chombo cha moto, hizi pikipiki za mikono ambazo sasa hivi tunaanza kuona mjini zikitembea.
Mafanikio katika kazi ya Simon yanayompa tumaini ya kesho yake yanatokana na mafanikio ya Kyaro Assistive Tech anayewapa tumaini na mwanga kwa wale wote wenye uhitaji wa vifaa saidizi. Yeye anaamini kuondoa vikwazo na kuwezesha ufikiwaji.
Kyaro Assistive Tech imesaidia katika kutimiza ndoto zangu, na sasa hivi nimenunua kiwanja kwa ajili yangu na familia yangu, na vile vile kuwapeleka wadogo zangu shule.
Mimi nilikuwa fundi wa kawaida, nilikuwa natengeneza tu mageti na vitanda na milango, ila alinifundisha kutengeneza wheelchair, nikaingia rasmi kwenye hiyo kazi.
Tunavyoshona hivi vitu tunaweza kumpa mtoto furaha pale anapoenda anatumia hichi kiti, anafarijika mwenyewe, anafurahi, na pia tunapata baraka kutoka kwa Mungu.
Nafurahi kupata baiskeli, sasa ninaenda shule. Naandika kupitia kompyuta. Ndoto yangu ni kuja kuwa pilot, ndio maana nakwenda shuleni.
Kwa mara ya kwanza nilipomwona Martin nilitambua kwamba ni ukiacha shida alionayo au jinsi alivyo, ni kijana ambaye ni mwenye fikra tofauti na vijana wengine, na ni fikra sio za kubomoa, ni za kujenga. Ni mtu ambaye ana akili nyingi naweza nikasema, na ni mtu ambaye amejikubali jinsi alivyo, na ni mtu ambaye mwenye furaha naweza nikasema. Nimeongea na Martin tu leo akaniambia kwamba ameenjoy kufanya Olympics, amekimbia, ameonyesha medali aliyopata. Ni kitu ambacho anajivunia, na watu kama hao sio kwamba wana shida, ni watu ambao wako jinsi walivyo na wanaweza kufanya kuliko hata mtu wa kawaida jinsi alivyo.
Kabla kupata kiti mwendo alikuwa akitambaa kwa kutumia mikono. Kwa mfano kama anataka kutoka kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ilikuwa ni lazima tumbebe. Mimi furaha yangu kama mzazi, nilifurahi nilipopatiwa kiti mwendo na imemwezesha kwenda shule, maana bila kiti mwendo alikuwa hawezi kwenda shule, alikuwa ni mtu wa kukaa ndani tu.
Bado hajatembea, bado hajakava vizuri, lakini kwa Msaada wa wheelchair pia inaweza nimfanyie mazoezi akavuka hatua nyingine. Napenda apate tu hatua yoyote, atembee, aweze kujitambua mwenyewe vizuri. Napenda awe hivyo. Changamoto ni hiyo, siwezi mwachia mtu, lazima nimbebe niende naye mahali pa kunani, manake siwezi kumwacha ndani mwenyewe. Kama mama kwa hapa alipofikia, napenda apate shule aweze kuchangamka akiwa na wenzake na apate elimu ili aweze kujitambua. Kwa hiyo kikubwa pia ni shule.
Watumiaji wa bidhaa za Kyaro Assistive Tech umewatazama namna gani wamejawa na furaha na matumaini ya siku zao za usoni wakiwa wanaendelea kutumia bidhaa hizi, lakini wale wanaowazunguka wamezungumza yao juu ya umuhimu wa kuwa na ubunifu jumuishi. Sisi tunasema hapana, tumekuandalia hapa kikosi kazi cha vijana ambao hawa watachakata mawazo zaidi, watatupa mpango kazi wao, wanaelekea kufanya nini baada ya kupita katika kiwanda hiki cha Kyaro Assistive Tech na kujifunza mambo mbalimbali, hasa hasa katika suala la uzalishaji. Tutasikia kutoka kwao wanataka kufanya nini kwa siku za mbeleni ili kutoa mchango na wao katika taifa letu, hasa hasa kuwakumbuka watu wenye mahitaji maalum. Langu jina ni Mercy Mbaya. Karibu tujumuike nao. Tafsiri rahisi sana juu ya ubunifu jumuishi ni nini? Twende kazi.
Tunapozungumzia ubunifu unaozingatia ujumuishwaji, yani inclusive innovation, si ndio? Mimi naamini inamaanisha kubuni bidhaa au vifaa au mifumo mbalimbali ambayo inazingatia makundi yote yaliyopo kwenye jamii. Miundombinu inayotengenezwa, je, ipo rafiki na inazingatia matumizi kwa ajili ya watu wote, yani watu wenye ulemavu, watu wasio na ulemavu na kadhalika. Kwa hiyo mfano tunaweza tukaanza specifically, yani mahususi na vifaa saidizi, vifaa ambavyo vinamsaidia mtu mwenye ulemavu aweze kufanya kitu fulani ambacho asingeweza kufanya bila kifaa kile. Miwani, magongo, viti mwendo na kadhalika. Hilo ni eneo la kwanza. Ila kuna ubunifu wa bidhaa mbalimbali, program za simu, simu zenyewe, vifaa vya kiteknolojia. Je, unavyokitengeneza hivi, je, mtu asiyeona au asiyesikia anaweza kutumia huduma ile kwa urafiki kabisa kama mtu ambaye anaweza kuona ama kusikia? Ila miundombinu, unajenga miundombinu, unatengeneza maeneo mbalimbali ya kijamii, ya asili na kadhalika. Je, ni maeneo ambayo mtu yoyote anaweza akatumia? Unatengeneza mifumo ya elimu, ya kibiashara na kadhalika. Je, inazingatia makundi yote kwenye jamii au ni kwamba baadhi ya watu wataweza kutumia mifumo ile, bidhaa zile au vitu vile, na baadhi ya watu watakama kutumia vifaa vile? Na ili kuweza sasa, kwa sababu tayari mazingira yetu mengi hayako jumuishi na hayafikiki na wote, ndio unapokuja ubunifu, kwamba kufanya ubunifu ambao unazingatia moja, ubunifu ambao mahususi unazingatia ujumuishaji, ila pili, mtu yoyote aliyepo katika sekta yoyote, swala la watu wenye ulemavu ni mtambuka, kwa hiyo lipo katika kila eneo. Kwa mtu yoyote anapotengeneza chochote azingatie, je, linazingatia watu wote? Unatengeneza maziwa, je, kopo lako la maziwa lile linaweza likafunguka na mtu ambaye labda na ulemavu wa mkono na kadhalika.
Nataka tuanze kupiga risasi ya kuangalia nafasi ya uvumbuzi katika chachu ya maendeleo katika jamii.
Nafasi yake ni kubwa sana kwa sababu unavyoongelea innovation, kufanya vitu katika namna mpya. Kwa hiyo cha kwanza unakuwa umetoka nje ya boksi kwenye fikra. Maana yake utakuja na kitu kipya pia kwenye jamii. Kitu kile lakini tunasisitiziwa pia kwenye masuala ya innovation, itaenda itafikia kwenye level ya marketing, biashara na kupata mapato, moja wapo ya malengo, si ndio? Maana yake hautakuwa mwenyewe, kuna watu utajihusisha nao pia. Kwa hiyo unaweza ukaona inaleta chachu ya maendeleo kwenye jamii kwa sababu kwanza it's not about wewe peke yako. Ni kuhusu wewe, hao unawalenga kupitia iko unachokibuni, lakini nao utashirikiana nao kuweza kukamilisha hiko ambacho unakibuni kwa ajili ya hao unaowafikishia. Kwa hiyo unaweza ukikusanya hapo, unaona ni kijiji kinahusika hapo kimekuzunguka. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba ubunifu, yes, una chachu ya uchumi. Na mfano mzuri ni kwa sababu of course mimi mwenyewe ni mwajiriwa wa Kyaro. Kihistory tuna tabia kupeana historia pia. Kupitia hapo kiongozi Colman, labda alivyotoka chuo angesema labda naende kimfumo tu kawaida, kwa sababu amemaliza atafute sehemu, labda ingekuwa sasa hivi pengine labda anapiga simu kwa marafiki huku na huku kutosha kwa kipato na kinini na ameajiriwa sehemu, lakini alitake hiyo extra mile idea ya kwenda kuinnovate Imekuwa sio yeye tena, ni yeye wala anawatengenezea, amebadilisha maisha ya watu. Kuna watu wako around pia wamepata ajira. Umeona kina sisi, kuna watu wengine wako wamewabeba. Kwa hiyo unaona kwamba ubunifu ina tija katika maendeleo ya kiuchumi, afya ya maendeleo, afya ya jamii na dunia bora kwa ujumla.
Kuajiri wengine unaisaidia taifa kufikia malengo yake yaliyoweka kila baada ya miaka 5 kwa msimu huo. Kwa hiyo sio kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini pia ni kwa ajili ya kulikuza taifa letu. Na ukiangalia sasa hivi Tanzania iko kwenye spotlight kiulimwengu, hasa hasa kuleta wawezeshaji kuja kwenye taifa. Ni kwa sababu wanaona namna gani tunajituma, namna gani kuna solutions za matatizo zetu kwenye jamii kutoka kwa vijana, na ina attract au inavutia investors kutoka sehemu zingine kuja kutaka kuboresha, kutusaidia namna ya kuboresha jamii yetu, lakini pia sana sana ni namna ya kusaidia kufikia malengo yaliyojiwekea kama taifa.
Asante jamani, maua yake, maua yake. Sasa hebu fikiria kwa hizi faida zote ambazo mmezisema, alafu mtu mwenye ulemavu akaachwa nyuma. Jamani, tutafika? Hatufiki, eh? Na ndio maana tunao hapa wawakilishi kutoka Songa Mbele. Maeneo gani sasa hasa watu wenye ulemavu wanatamani yafikiriwe?
Eneo la kwanza ni eneo la masuala ya assistive devices, vifaa saidizi.
Kama Kyaro. Kwa hiyo Kyaro amewagusa.
Ndio.
Ai, naomba apewe maua jamani.
Kabisa. Na kwenye swala hilo la assistive devices, kusema kwamba tunataka ubunifu uendelee kuwa mzuri kwenye masuala ya assistive devices ni kwa sababu ulemavu unatofautiana. Mara nyingi watu wanajua kwamba ulemavu tu ni kupewa wheelchair mtu akaondoka. Lakini unapokuwa una deal na watu wenye ulemavu lazima uangalie hitaji. Huyu mtu ameumia ulemavu, ulemavu wake ameumia kwa asilimia ngapi au kwa kiwango gani? Unaweza ukakuta kwamba kiatu ninachovaa mimi hawezi akavaa Pauline, au maeneo ambayo mimi naweza kupita Pauline hawezi kupita. Kwa hiyo wanapokuwa wanatengeneza vile vifaa vyao vya kuwasaidia watu wenye ulemavu kuweza kupita, kuweza kujiongea na kutoka nje na kufanya shughuli zao kama watu wengine ambao kama sisi ambao hatuna ulemavu, lazima pia waje na ubunifu kwamba watengeneze kifaa ambacho anaweza akaingia nacho sehemu zote. Pili, ikiwa kwenye fashion
Na kiwe na fashion ile ile. Maana anaweza akatengeneza afu katengeneza tengeneza tu.
lazima kiwe kizuri kwanza, kivutie. Unajua muonekano wa mtu unamfanya mtu pia awe na confidence.
Kabisa. Unajua tunaongea sana, wabunifu hawatuelewi. Hebu ngoja tuongee kwa mistari sasa hivi tu, kwa vina, yani tukitengeneza sentensi yenye vina labda watatuelewa. Twende kazi.
Nimefurahia kipindi, nimejifunza mengi, ujana maji ya moto, sihitaji kuwa na ita, napambana changamoto kama spika bila Twitter.
We.
Asante.
Ehe, ungetamani wabunifu wakumbuke kwenye nini?
Waangalie miundombinu katika sehemu ambazo wanafanya ubunifu wao shughuli zao, kwa sababu changamoto kubwa kwa watu wenye ulemavu ni pamoja na miundombinu, kufikika yale maeneo.
Kufikika yale maeneo. Oh, mnatamani kufika maeneo gani? Kwa mfano wewe umewahi tamani kufika eneo gani ukapata changamoto ukasema da! Yaani laiti kama hapa wangetukumbuka ningefika na moyo wangu ungesuzika.
Sasa kwenye majengo, kuna baadhi ya majengo mtu unataka ukapate huduma, unakuta kuna ngazi, kwa inakuwa ni changamoto. Na ni afadhali mimi natembea na magongo, kuna yule ambaye anatumia wheelchair. Kupita pale inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo wazingatie zile nani ramp.
Tuwasikie wenyewe serikali wametupa nini na nini. Unaweza kuta kuna vingine wametupa kumbe sisi wenyewe hatuvijui.
Moja ya kazi kubwa ya serikali ni kuweka mazingira mazuri ili vijana waweze wakafanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi. Kwa mfano, katika kuhakikisha kwamba vijana wenye ubunifu wanapata nafasi ya kuonyesha ubunifu wao na kuweza kutatua changamoto mbalimbali zilizo kwenye jamii, serikali imeanzisha mfuko wa maendeleo ya vijana. Mfuko huu unawawezesha vijana kupata mikopo, kijana mmoja mmoja, walio katika vikundi na walio katika makampuni mpaka kiwango cha juu shilingi milioni 50, na akarejesha ndani ya miezi 36, lakini kukiwa na grace period ya miezi 3 mpaka miezi 6.
We.
Hiyo ni fursa moja ambayo vijana wabunifu wanaweza wakatumia katika kutengeneza bidhaa ama huduma ambazo zitasaidia katika jamii.
Tunaomba angalau vigezo vitatu ili tujijue kati yetu hapa ni wangapi tutapata milioni 10, 20 na 50. Na utupe mfano. Kwa mfano Kyaro unaweza ukampa milioni ngapi?
Kigezo kikubwa kwanza ni kuwa kijana,
Tumekidhi hatujakidhi? Ai, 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 haya.
awe na wazo la biashara Ama mradi ama tayari mradi ambao tayari ameshauanzisha nataka auendeleze.
Hapo ndo pagumu. Jamani, tunayo miradi au tukitoka tukatengeneza
Lakini hata wazo, hata kuwa wazo la mradi Ndio.
hata wazo linanipa mkopo.
Na mikopo hii yote inaweza ikaombwa kupitia kwenye halmashauri zetu zote za Tanzania bara. Na kwa bahati nzuri, moja ya program za kusaidia hawa vijana wenye ubunifu ni kuwatambua. Baada ya kuwatambua, tunawafanyia assessment na kuwaunganisha na taasisi ambazo zinaweza zikawaendeleza.
Karibu tujuze, kwa nini hatutoboi hapa? Yaani ungekuwa wewe kwenye nafasi ya kina Mtawa pale, ungefanya nini kingine?
Kwenye swala la ujumuishi, katika namna tunavyowafundisha wanafunzi, tunawafundisha pia mahitaji ya miundombinu ya watu wenye mahitaji maalum, hasa pia wanaotumia wheelchair. Kwa hiyo vijana wengi ambao wamemaliza, wataalamu wengi ambao wamemaliza degree hiyo wana uwezo na wana knowledge, ujuzi wa kuweza kusanifu majengo ambayo yanaweza kuwa rafiki kwa watu wenye ulemavu. Lakini sasa kuna gap kati ya ujuzi na industry.
Natamani kuona serikali ikiongeza nguvu ama rasilimali kuanzia katika zile sekta za chini kabisa, shule za msingi, sekondari hapo, kwa sababu ndipo umri wa kijana ama mtoto anakuwa na mawazo mengi mbalimbali na mengi ni chanya. Ukiongelea swala zima la kuongeza resources, namaanisha kama ni vitabu vya nukta nundu, kama ni watafsiri wa lugha za alama. Serikali imejitahidi sana kuweka shule za vituo za vijana ambao wana ulemavu, lakini unaweza ukakuta kule resources hazitoshi, vijana hawaelewi wale, hawafaulu vya kutosha kiasi kwamba ile elimu alionayo ikaja kuwa kwenye uhalisia wa kuleta mabadiliko chanya kwenye taifa.
Tuna vijana ambao pia wanakosa huduma za afya ya uzazi kwa sababu watu wa huduma wote hawana hiyo ujuzi rafiki kwa ajili ya watu hao. Wengine wanabakwa, lakini wanashindwa namna ya kuripoti kwa sababu ukienda dawati la jinsia hamna mtu anajua hivyo. Na serikali pia waangalie kwamba ni basic, iwe basic. Anaposoma masuala ya nursing, huduma ya masuala ya lugha ya alama iwe sehemu ya masomo, ili akija pale wawe na zile basic knowledge ya kuweza kucommunicate.
Kwanza nipongeze serikali kwa programu zake ambazo zinazifanya kwa ajili ya kuwawezesha vijana ikiwemo COSTECH, MAKISATU, that way. Lakini blame yangu inakuja kwenye swala la vibali kwenye ufanyaji wa kazi. Kwenye swala la vibali imekuwa ni changamoto, inamtaka kijana awe na vibali ambavyo of which ndo anaanza, kwa hiyo anakupa requirements ambazo unashindwa kuzimeet kwa sababu uko chini.
Yaani unataka kukamua ng'ombe wakati bado ana mtoto tumboni.
Yes, kwenye swala la vibali ambapo sisi pia tumekumbana navyo sana kwenye masuala ya registration, TMDA, TBS nini. Kingine ni tunapofanya business sisi kama sisi tunakutana na requirement, labda mteja anataka kwamba you are registered sehemu fulani, hauko registered. Kama siko registered ndio, lakini hawaangalii ile quality ya kitu ninachokifanya.
Vijana wakiwa na uelewa wa masuala mbalimbali ndio wanaleta chachu ya kuyafanyia mabadiliko ya masuala yenye changamoto kwao. Lakini kuna baadhi ya mambo serikali ambayo tayari wameshaanza kuyafanyia kazi. Kwa mfano, kwa sasa serikali inaboresha sera ya elimu ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali zilizopo sasa, ambazo katika changamoto hizo ni pamoja na kuhakikisha kwamba kunakuwa na elimu jumuishi ya kuwawezesha hata vijana wengine wenye changamoto kwa mfano ya kuona au ya kutosikia wanaweza kupata elimu kirahisi. Ndio inakuja masuala ya lugha za alama na mambo mengine. Lakini kuna mambo ambayo serikali inasisitiza, kwa mfano kuna swala la local content, kuhakikisha kwamba bidhaa za wazawa zinapewa kipaumbele katika manunuzi, hasa kwenye manunuzi ya umma. Lakini serikali imeenda mbali zaidi, kwa mfano imefanya maboresho ya ya sheria ya manunuzi ya umma ambayo inataka taasisi zote za serikali zinazofanya manunuzi kutenga katika bajeti yao 10% ya bidhaa zao kwa ajili ya makampuni ya vijana. Kwa hiyo ukiongelea hapa kwa mfano kampuni ya Kyaro ina fursa ya kutoa huduma ya manunuzi kwenye taasisi zote za umma kwenye hilo eneo.
Kitu ambacho tunaweza kufanya sisi kama vijana ni kusaidia mchakato wa utoaji wa elimu, hasa hasa elimu ya kifedha. Maana vijana wengi wanafurahia kupewa mitaji, kupokea ile hela, lakini unaifanyaje?
Hapo pagumu.
Mradi wako unanufaika vipi na ile pesa unayopewa na serikali kufanyia huo mradi? Mwingine anapewa pesa nyingi lakini hamna hata kidogo ambacho inaingia kwenye ule mradi aliokuwa nao. Tukishirikiana pamoja kutoa elimu ya kifedha kwa vijana wenzetu itasaidia sana kuhakikisha kwamba miradi yetu inafanikiwa kiuchumi.
Itasaidia. Asante. Colman, tupe siri tatu za mafanikio yako ya hadi kutukusanya sisi watu na suti zetu hapa tumekuja.
Moja naweza nikasema uzatiti, yani consistency, ku stick na tulipo. Kikawaida ukikifanya kitu ni muhimu stick nacho, kwamba bwana hiki ndio unachokifanya unapambana nacho mpaka kifikia hatua fulani. Issue ya pili naweza nikasema ni ushirikishwaji, yani teamwork.
Pale kwenye research kuna watu walisema research fanyeni research, wewe ulifanya?
Kwa yeah, tulifanya, na katika research yetu tunafanya inclusive kwamba tunafanya na mtumiaji mwenyewe wa kifaa husika. Kwa hiyo yani maamuzi yetu ya bidhaa, ya mifumo, ya kila kitu yanakuwa informed na wahusika ambao tunatarajia kuwahudumia.
Ngoja, mlikuwa mnapata wapi hela za kufanya hizo tafiti?
Si tumebahatika, si tulipata hela. Tulipata hela kutoka serikalini, COSTECH, Tume ya Sayansi na Teknolojia, mara mbili kupitia miradi miwili tofauti, kupitia mradi wao mmoja uliofund wa bunifu na kupitia mashindano ya kitaifa ya sayansi na teknolojia Makisatu.
Wapi? Ngoja.
Tumepata eneo kwa miaka 3 bure SIDO. Kwa sisi tumebahatika kupata support mechanism. Kwa hiyo ile fund ya kwanza ilitusaidia kufanya research.
Ngoja. Mlipata wapi hela za kutengeneza mradi uliowapa fandi ya kwanza?
Mradi uliotupa fund ya kwanza, Twende Innovation Center, ni kituo tamizi. Wao ndio walifanya kufund ile prototyping, kutengeneza kifaa mfano cha kwanza.
Kwa kumbe mtu mwenye wazo anaweza akatafuta kituo ili apate vifaa ili vimpe pesa. Hapo sawa. Ehe, siri ya mwisho?
Network pia ya watu.
Hapo ndo pagumu. Jamani, mahusiano.
Mahusiano.
Ila zile tunaziita connection. Jamani, connection ndugu zangu tunazo?
Alafu tunavyosema connection ni kwamba yani watu wote tunaofahamiana kwa sababu tunategemeana kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo hii ni connection.
Hao wote hapa connection. Nyie wote mna hela zangu, ni wataarifu tu.
Haiwezekani. Kweli?
Wote hapa mna hela zangu. Unaona kwamba connection kwamba mimi namfahamu Lilian, yeye ni msanifu majengo, mimi nafanya vifaa saidizi. Kuna siku sehemu fulani, kwa sababu tunasema vihusiani, lakini tukija kuongelea kwenye accessibility, ufikiwaji, tunahusiana, na kuna siku labda tutafika sehemu nitasema nitaenda kuomba ushauri kwake, labda kwenye swala moja mbili tatu. Kuna siku yeye atakutana na mtu sehemu fulani anahitaji kifaa, atakuja atanitaarifu kwamba kuna watu fulani wanatengeneza. Kwa hiyo zote hizo ni network.
Sisi ni vijana. Hebu tuangalie, kuna vitu vingine vinavyoweza kutuhamasisha kuingia kwenye ujasiriamali, kutafuta fursa kwenye uongozi, ukiachana na pesa. Inawezekana? Yaani ukiachana na pesa, mna masihara. Inawezekana? Sauti kubwa imetoka hapa. Kwa nini ndio?
Kinachoweza kummotivate mtu ukiachana na pesa ni ndoto. Sio ndoto kwa mbele ya kulala nini, ndoto kwa maana ya vision, matakwa, kitu na wishes, na hiyo inakuja ukishajua kwa nini unaishi, kwa nini upo duniani, ambapo inakufanyia kujua wito wako. Ukishajua ule wito, unavyoishi ule wito ambao ndio kitu unakipenda, unakikuza kila siku, unakuwa skill nacho. Kabla ya pesa, kitu chochote ni ile furaha unaipata kwanza, fulfillment wanaita ile. Ile iletwe na pesa. Samahani, natoka kwenye mada, lakini ndio maana kuna watu wanajua lakini matajiri. Sasa pesa sio mwisho. Pesa ni matokeo na tunaihitaji.
Nyewe. Huyu anaelewa pesa tunayozungumzia huyu?
Na ni moja ya zile siri.
Furaha iletwe na pesa.
Ah, no, hujanielewa. Sijasema furaha iletwe na pesa. Pesa inaweza kuleta furaha. Naongelea fulfillment zaidi ya furaha. Yaani for example, na ile nani ya ndani yani.
Utoshelevu huo. Kuridhika.
Yani mfano wewe umepita njiani, katokea au sio njiani tu, katika michakato yako ukafanikiwa, labda ulimpa mtu linki, ile linki ikamsaidia kamtoa, hata yule jamaa huyo mtu asipokuja kukushukuru asipo nini, kuna ile furaha ndani unaoipata kwamba wow, hata mimi nimeweza kufanya hii. Na nadhani labda nimeshuhudia mara kadhaa Nikiona na ndo nimeona kwake mara ya kwanza kwa Colman, yani akiona kitu kishakamilika, ile furaha anakuwa nayo, sasa mimi namwangalia nakuwa simuelewi, lakini yeye anajua kwa sababu yeye ndo anakuwa kwa ndoto ile kwamba na ndoto ya kufanya kitu fulani. Umeongelea hata mimi kwamba nafanya sanaa na rap. Of course sasa hivi nahitaji pesa ili nichane, lakini wakati naanza nilikuwa sipewi pesa. Kuna wakati hata nipo darasani mwalimu anafundisha, mimi na kaunta yangu nilikuwa nachukua makalenda na chana naandika mistari. Nilikuwa silipi, lakini I'm happy. Na hata sasa nikipita kokote nikasikia mdundo natamani nichukue mic ni rap. Sometimes tu najizuia kwa sababu pia ni pesa.
Kwa tukaza cha cha cha
Yeah. Wala sio lazima pesa. Sometimes kufanya unachopenda inapunguza pressure. Hata kama ukiwa umeteleza unapata nguvu ya kuendelea kwa sababu najua yes sir.
Ambacho kinaweza kanivutia kufanya kitu zaidi ya pesa ni wanaita legacy. Legacy kwa Kiswahili ni nini? Yeah.
Alama, kuacha alama.
Kuacha alama. Lakini pia mimi ni mama na mabinti watatu. Kwa hiyo pia natamani kufanya kitu ambacho kitatengeneza chain ya generation yangu kuendelea kufanya na kuendelea kukikuza na maybe kutengeneza empire.
Haya, kwa haya mawazo yote ambayo yamechakatwa hapa na hawa vijana, unaweza ukasema miaka 5 Tanzania tutakuwa na mabilionea wa kutosha, lakini wamesisitiza sana na sisi tunaendelea kusisitiza, hatuwezi kuwa na mabilionea wasiozingatia ujumuishaji. Hatutakiwi kumwacha nyuma yule ambaye ana ulemavu, hatutakiwi kumwacha nyuma yule ambaye ana mahitaji maalum. Aliyesema kijana leo haifiki mbali, hapa ni wapi?
Hapa ni Ziwa Duluti, ziwa lenye historia yake. Kama unavyojua, kila kitu kina chanzo chake.
Cha upekee ni jina lililotokana na binti Nunuti ambaye wenyeji wanasema alipotea na akapatikana katika eneo hili.
Wazungu walifika hapa na wao walishindwa kusema neno Nunuti, wao wakarahisisha, wakasema bwana tuite Duluti.
Tumelipokea Duluti, ni katikati ya jiji la Arusha ambapo linapatikana ziwa hili. Hapa kuna utalii wa kila aina. Kwanza ni huu tunaofanya sisi, utalii wa boti, lakini kuna ule uvuvi wa kujifurahisha, bila kusahau kuna ule utalii wa kutembea msituni, wao wanasema nature walking.
Ziwa hili lina ukubwa wa kilomita 6, bila kusahau kina chake chenye urefu wa mita 700 kufika chini.
Kubwa zaidi ni kwamba una uwezo wa kuzunguka ziwa hili ukitumia boti kwa saa 2, lakini una uwezo wa kuzunguka ziwa hili kwa njia ya nchi kavu. Tunakukumbusha wewe mbunifu, tunakukumbusha wewe Mtanzania mpenda maendeleo, usiwasahau watu wenye mahitaji maalum, usiwasahau watu wenye ulemavu katika kila hatua unayoipiga. Unataka kuanzisha kampuni, fikiria watu wenye ulemavu watapata nafasi gani. Unataka kufanya ujenzi, wewe ni mhandisi, fikiria watu wenye ulemavu watapata nafasi gani. Katika hatua yoyote ya maendeleo hatuwezi kupiga kama tutawaacha nyuma watu wenye ulemavu.
Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako kupitia Azam TV kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu. Bila kusahau Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Unaweza kuogelea?
Kuogelea sio shida, lakini kikubwa lazima tuzijue sheria za humu. Sheria namba 1 ni
kwanza, lazima uvae life jacket kama hii ambayo tumevaa.
Sheria namba 2 ni
unakaa nyuma au mbele?
Sheria ya mwisho ni
ondoa hofu na uoga, fanya unalotaka kufanya ukiwa hapa.
Hofu nimeondoa. Tumeambiwa kuna kisiwa bwana pale ambacho kinaelea. Unaonaje twende wakati tunaondoka sisi?
Unaweza Tumemaliza.
Lilotuleta Arusha si tumemaliza? Au wanatudai?
Tumemaliza. Sitaki nikuache huku. Unaweza kuogelea?
Ndio.
Unaweza kuogelea?
Ndio.
Basi twende.
Ninaye Godfrey nyuma yangu ndo anayenipa ujasiri.
Mimi nipo na Alan. Naitwa Gilfred Arnold.
Naitwa Mercy Mbana. Kama watudai sisi tunaondokaje? Jambo.
Yeah.
Jambo bwana.
Hey.
Habari gani?
Hey.
Nzuri sana. Wageni wakaribishwa.